Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Oh. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi.
Natumai hujambo mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Nikukaribisha katika kipindi hiki maalum cha Kutoka Kisiwandui ambapo hii leo kama ilivyo kawaida yetu tupata nafasi ya kuangazia mambo mbalimbali yanayotekelezwa na serikali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa yale yaliyoahidiwa katika uchaguzi mkuu wa 2020 2025.
CCM oye!
Na leo hii tutaangazia baadhi ya miradi hasa katika sekta ya elimu ambayo inatekelezwa na serikali na mafanikio yake kama ni sehemu ya matunda ya kodi yako inayokusanywa na serikali kupitia mamlaka za kikodi nchini ikiwemo ZRA na TRA, ambapo kwa leo hii tutaangazia matunda ya kodi yako katika sekta ya elimu kisiwani Pemba. Jina langu Suleiman Mohamed, karibu.
Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, piga piga CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kwanza wanaikubali serikali ya awamu ya nane ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wanaikubali kwa sababu wanasema wanaona athari ya kodi wanayoilipa, athari wanaziona kulingana na maendeleo ambayo yanapelekwa na awamu hii ya nane. Dr. Mwinyi oye!
Kama nilivyokueleza awali, leo hii katika kipindi chetu Kutoka Kisiwandui tutaangazia matunda ya kodi yako inayokusanywa na serikali kupitia mamlaka za kikodi nchini, ambapo kwa leo hii tutaangazia matunda ya kodi yako katika sekta ya elimu kisiwani Pemba. Zanzibar, kama ilivyo mataifa mengine ulimwenguni, kazi ya kuleta maendeleo inahitaji uwepo wa mikakati mipana itakayowezesha wafanyabiashara na wananchi wote kujua umuhimu wa kulipa kodi, kodi ambayo serikali wataitumia katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiserikali katika kuleta maendeleo na ujenzi wa miradi ya kimkakati.
Chama cha Mapinduzi.
Mafanikio ambayo nchi yetu inaendelea kuyapata katika kuongezeka kwa mapato yanayokusanywa na ZRA kila mwaka yananipa faraja kuona kuwa mwamko wa ulipaji wa kodi kwa hiari hapa Zanzibar unazidi kuimarika. Hali hii inanipa matumaini kwamba walipa kodi mnajua wajibu wenu na mnaamini kuwa hakuna nchi duniani ikiwemo Zanzibar inayoweza kupiga hatua za maendeleo bila ya kukusanya kodi zake kwa ufanisi. Mapato yanayotokana na kodi ni njia kuu na ya uhakika ya kuipatia fedha serikali na kuiwezesha kutoa huduma ipasavyo kwa wananchi. Kwa hivyo, nachukua fursa hii kukupongezeni walipa kodi wetu na kwa kulitambua hilo na kutimiza wajibu wenu, tunasema asanteni sana.
Mifumo ya kisasa na usimamizi uliotukuka kutoka kwa viongozi wa ZRA imekuwa chachu ya kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato, mapato ambayo imekuwa chachu ya kushuhudia hii leo serikali ikiendelea kutekeleza miradi mikubwa katika maeneo mbalimbali kwa wakati mmoja, mwaka hadi mwaka, kama anavyoelezea kamishna mkuu wa ZRA.
Tunayo mafanikio mengi ambayo tumefika. Kwenye video wameonyesha hapa. Mfano mdogo tu, wakati bodi ya mapato Zanzibar inaanzishwa mwaka 98, makusanyo yalikuwa ni bilioni 12 kwa mwaka, mwaka 98. Mwaka jana tumekusanya bilioni 565 kwa mwaka, ni asilimia 4,700. Hii isingewezekana bila walipa kodi kuchangia kulipa kodi. Ndio maana leo tuna kila sababu ya kuwapongeza walipa kodi kwa mchango mkubwa ambao wanautoa kwa Zanzibar. Lakini mwaka jana ukikompea na mwaka juzi, mwaka juzi tu tulikuwa tumekusanya bilioni 374 kwa mwaka, lakini mwaka jana tumekusanya bilioni 565 kwa mwaka.
Ni ukuaji wa asilimia 51. Ni kiwango kikubwa sana cha ukuaji. Katika mamlaka za mapato barani Afrika, ukuaji huwa hauzidi zaidi ya asilimia 20. Ukuaji huu ni mkubwa na unaonyesha kiwango cha ulipaji kodi Zanzibar kimepanda na ni lazima tukiendeleze zaidi. Nawashukuru sana walipa kodi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Mafanikio ambayo kamishna mamlaka mapato ZRA ameeleza yamelenga wafanyabiashara wa nchi nzima, ila kwa kipekee tutumie nafasi hii kumpongeza kwa kazi kubwa na juhudi ambazo amekuwa akizifanya mkurugenzi wa ZRA tawi la Pemba ndugu Jamal Hassan Jamal, chini ya maelekezo ya kamishna mkuu, wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika kutengeneza mwamko kwa wafanyabiashara kisiwani Pemba. Hatimaye wafanyabiashara hao kisiwani Pemba wameitikia wito huo katika ulipaji wa kodi kama anavyothibitisha mkurugenzi Jamal.
Walipa kodi wangu wa kisiwa cha Pemba wamebadilika sana, tofauti na hapo awali. Sasa hivi walipa kodi wangu ni wanafuata taratibu zote, na kwa kweli niseme wazi kabisa kwamba wanafanya vizuri na wanawajibika vizuri kwa serikali yao. Hii inatuonyesha kwamba kwanza wanaikubali serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wanaikubali kwa sababu wanasema wanaona athari ya kodi wanayoilipa. Athari wanaziona kulingana na maendeleo ambayo yanapelekwa na awamu hii ya 8. Kwa hiyo sasa hivi wananiambia tutalipa kodi kwa sababu tunaona maendeleo yanaibuka kila kukicha, mambo yanaendelea. Dr. Mwinyi oye!
Chama cha Mapinduzi.
Pasi na shaka leo hii kila kona ya nchi tumekuwa tukishuhudia miradi mikubwa ikitekelezwa, na hii ni kama matunda ya kile tunachokilipa baada ya kupata huduma. Na katika kufanikisha juhudi za serikali katika kuleta maendeleo, mamlaka za kikodi zote kwa ujumla zimekuwa zikifanya kazi kubwa, ikiwemo ZRA, TRA na taasisi ama mashirika mengine ya kiserikali ambayo katika kipindi cha miaka 3 Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanikiwa kukamilisha miradi mingi inayoonekana, lakini hata ile mingine inayoshikika. Pemba, kama ilivyo lengo la serikali ya awamu ya 8, ni kutekeleza miradi ya kimkakati ambayo itakiwezesha kufungua kisiwa hiko cha Pemba katika nyanja ya kimaendeleo, ikiwemo sekta ya elimu, huduma za maji, afya na nyinginezo. Katika mikoa yote miwili ya Pemba, serikali imekamilisha miradi mikubwa ya kielimu na mingine bado inaendelea. Hii ni shule ya sekondari Maziwa Ng'ombe iliyopo wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba. Hapo kabla katika eneo hili hakukuwa na skuli nzuri inayofanana na hii, kama anavyoelezea furaha ya wananchi wa Maziwa Ng'ombe, wakielezea furaha yao kwa kile ambacho Rais Mwinyi amebadilisha kijiji chao sasa na kuwa mji kutokana na ujenzi wa shule mpya na ya kisasa kama inavyoonekana.
Kwa kweli mimi nampongeza sana kwa juhudi kubwa ambayo kwa ametufanyia wananchi wa Maziwa Ng'ombe, kwa sababu hii ni faraja ambayo kuwa hatujawahi kuipata kwa marais wote wanaopita isipokuwa yeye. Tuwashukuru Mungu saa hivi kutokana na juhudi yake na imani yake ya mji wa Maziwa Ng'ombe katuletea jengo kubwa la skuli ya ghorofa. Si hatujaota hiyo, tuliona kama ni nyota ya jaha tu ile. Tuliona kama ni nyota ya jaha kwa sababu ni kitu ambacho kwa ilikuwa hatutarajii kwa tutakipata hiki. Kama mimi ni mwananchi nimeridhika kutokana na kodi ambayo kwa imetoka na uonekano wake tumeuona huu hapa, tumeridhishwa. Ndio hayo matokeo tumeyaona kutokana na kodi ambazo kwa tulilipa.
Hatutegemea, lakini sasa Mungu alinteremsha. Aliponteremsha Mungu na sisi tukimpokea na nafasi tukiitoa hiyo. Twajua kama tukilipa kodi basi tutapata maendeleo mema katika maishani mwetu, Na vijana wetu ndio tukalipa ile kodi. Twampa pongezi, tunamwombea dua aishi vizuri, atuzidishie mema Mungu na yeye. Unafahamu? Mungu wetu aliyetuumba na pamoja na yeye aendelee vizuri zaidi na zaidi, unafahamu? Azidi tujengewe na hospitali hapo. Kama ushasema wapinzani waende kesho wananyiwe mpinzani. Wasi kweli? Upinzani ni upinzani tu duniani tu huku. Duniani upinzani ndio ulivyo tu. Tomo nyumbani mweza pinzana na wana baba tufanye hivyo, si kweli? Basi ndio naona kama hiyo tuendelee.
Ni kweli. Haya, asante mama.
Ila sisi hatuna joto naye. Hamjaamini? Ha?
Tunakusikiliza hapa.
Basi hatuna joto naye. Hatuna joto naye hata moja. Kila kitu ambacho kina halisi kumpenda ndio ningefanya ni. Au sivyo? Basi na sie tukifanya kio. Tuache kazi zetu kwa kushughulikia yeye. Kwa sababu mimi kwa nakwenda dukani tu kwa hii jinsi yangu tukaviwa hadi mpate pesa. Na nayacha kazi yangu hashughulika huko. Si kweli?
Kweli.
Ha? Basi sisi twampenda. Na si atupende, azidi tupenda.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Maendeleo haya katika kisiwa cha Pemba yalilenga pia visiwani, ikiwemo kisiwa cha Kojani ambapo katika miaka hii mitatu imenufaika kupata shule mbili za ghorofa ikiwemo shule ya sekondari. Na jengo hili unaoliona ni shule ya msingi hapa Kojani ambapo kwa hivi sasa ujenzi bado unaendelea. Tumeelezwa kukamilika kwa shule hii imefungua fursa ya kuongeza haiba muonekano wa eneo hili la Kojani.
Chama cha Mapinduzi,
Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Ali, kitengo ni fundi mkuu. Mradi mpaka sasa hivi umefikia asilimia, tuchukulie inaweza ikafika 85 80, kwa sababu mpaka sasa hivi hatua tuliofikia ni hatua za finishing, ni rangi, tarazo na kufitisha milango na madirisha. Kwa kampuni yetu inazingatia viwango vyote na kuna mainjinia wenye uwezo, tunaongoza kazi kama inavyotakiwa. Tunashukuru Mungu kwa sote watu wazawa, sababu kuaminiwa na kupewa kazi hizi kutoka kwa wageni mpaka kwetu sisi ni jambo kubwa. Tunaonyesha kuwa na sisi nao tunaweza.
Naitwa Rashid Faki Omari. Hapa nimeshughulikia toka mwanzo wa shule mpaka kufika hapa. Mimi ni mbebaji wa mizigo na ile ambayo kuwa imeshinda kama mbao yenye miba ambayo yenye misumari, mimi ndiye msafirishaji ya hiyo mizigo mpaka kufika hapa. Na kurejesha vile vile nitarejesha mimi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alipotujengea shule hii, twamuomba Mheshimiwa Rais, twampongeza kwa vizuri. Mwenyezi Mungu ampe maisha mema na ampe afya njema ili apate kuja kututangazia jengo lingine lolote, tutashirikiana sisi na yeye ili kukamilisha majengo hayo. Kasi kubwa ambayo kuwa Dr. Mwinyi anayoenda nayo, twamuombea Mwenyezi Mungu anjalie aendeshe hivi, kwa sababu yeye viongozi wamepita wengi, hakuna aliyetufanyia kama haya, lakini yeye Mwenyezi Mungu akamjalia akatufanyia makubwa kama haya. Basi Mwenyezi Mungu anjalie miaka 5 ijayo atufanyie zaidi ya haya ambayo kuwa ametufanyia Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi pia twamkaribisha tena Kojani ili kuja kumpa zawadi zilizo mzuri sana, ili na sisi atujue kama sisi wa Kojani ni wakarimu.
Chama cha Mapinduzi,
Mkoa wa Kusini Pemba nao umenufaika na miradi kama hiyo ya kielimu, ambapo hivi karibuni Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa skuli ya Kiwani Sekondari, skuli ambayo ilivunjwa kutokana na uchakavu kisha serikali kujenga upya kama inavyoonekana kwa hivi sasa.
Chama cha Mapinduzi,
Niwashukuru sana Wizara ya Elimu, waziri na naibu waziri, katibu mkuu, wakurugenzi, watendaji wote. Kwa kweli naibu waziri amesema hapa kwamba wanafanya vizuri kwa sababu nawawezesha. Mimi nataka kuwaambia nawawezesha wengi, lakini wao wanafanya vizuri zaidi. Nawashukuru sana kwa kweli. Kama kuna wizara Ambayo wanatusaidia kutekeleza ilani ya uchaguzi. Wizara ya Elimu namba 1. Mambo yanakwenda vizuri, skuli zetu nzuri, zinaendana na viwango, vijana wetu wameanza kufanya vizuri katika mitihani yao. Alimradi haya ndio mambo tuliokuwa tunayataka. Laiti ingekuwa wizara zote wanafanya kama hivi ningefurahi sana. Lakini Wizara ya Elimu mmeonyesha njia, wengine tunataka wafuate njia mnayoionyesha. Vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa mkoa na wilaya kwa kazi nzuri wanaoifanya kwa usimamizi, kwa ulinzi wa amani katika maeneo yetu. Tunakushukuruni sana. Kipekee nichukue fursa hii niwashukuru na niwapongeze sana waalimu wetu. Mnafanya kazi nzuri, tunaridhika sana na utendaji wenu. Hivi karibuni tumeona matokeo yanakuwa mazuri kila upande katika mitihani ya darasa la 7 na mitihani ya form 4 na form 6 tumeanza kufanya vizuri sana. Hongereni sana walimu wetu. Pamoja na mazingira magumu mnayofanya kazi, lakini mnajitolea sana, tunakushukuruni na nataka nikuahidini serikali itaendelea kuyasimamia maslahi yenu. Hapa vile vile nimshukuru na nimpongeze sana mkandarasi aliyofanya kazi hii. Hongereni, mmefanya kazi nzuri sana. Nimefurahi kwa kweli. Nimekuja hapa, nilikuwa naambiwa tu kwamba skuli hii itakuwa ndio skuli kubwa kuliko zote hapa Zanzibar kwa sasa, na nilikuwa najiuliza ina nini hiyo skuli, hebu nikatizama. Nimefika pale nimeona vile vitu mlivyovifanya, vitu vizuri. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri, na hii ni ishara kwamba mnastahili kupewa kazi nyingi zaidi. Tutakupeni kazi. Na mimi nataka niseme hapa, safari hii kwa kawaida huwa tunawaambia watu ombeni kazi, wanaomba, tunawatangulizia malipo asilimia fulani ndio wanaanza kazi. Safari hii tulisema anzeni kazi, tutakuja kukulipeni. Wakaanza kazi bila malipo, imekwenda vizuri kwa wakati. Asanteni sana, hongereni sana. Kuna risala iliyosomwa hapa imetaka mambo mawili. La kwanza imetaka dahilia yenu iliyoko hapa na yenyewe ianze kupatiwa chakula. Katibu mkuu ameshaniambia kwamba zimeshawekwa fedha kwenye bajeti inayokuja, kwa hiyo wataanza kupatiwa chakula. Lakini mimi nataka nikwambieni zuri zaidi, dahilia mliokuwa nayo sasa hivi ni ile ya kienyeji yenyeji ya kuweka ya kulazimisha lazimisha. Tutakuja na dahilia ya kisasa yenye kufanana na skuli yenyewe hiyo. Kwa hiyo ukiachilia mbali chakula, tutakuja na dahilia mpya nzuri zaidi pamoja na mahitaji yake yote ikiwemo chakula na usafiri kama ulivyoombwa. Tumeomba usafiri vile vile.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Mwanzo ilikuwa kuna upungufu wa majengo, uhaba wa walimu, vifaa vya kujifundishia, vifaa vya kukalia, vya kuweza kusomea. Lakini saa hizi shule yetu ina mazingira mazuri, inaonekana kuwa ya kisasa na yenye mazingira mazuri.
Kwa jina naitwa Sultan Shela Rashid, nasoma kidato cha 4, na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujengea skuli hii ya Kiwani Sekondari. Na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea vifaa vya lebo, vifaa mbalimbali katika shule hii, na tunamshukuru sana pia kwa kutujengea shule hii nzuri ya Kiwani Sekondari, na tunamshukuru sana. Mwanzo kwa kusoma kwa mazingira tabu sana, kama vile upungufu wa madarasa, upungufu wa walimu, wa lebo, vifaa vya lebo.
Kwa majina naitwa Yusuf Idi Mbaraka, Hakika lengo la madhumuni ya kunileta hapa, mimi nia yangu ni mshukuru Mheshimiwa Rais, ni kwamba namshukuru sana na tunamshukuru kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, nasema kwamba tunamshukuru sana kwa kutujengea skuli bora yenye kiwango na kubwa kuliko zote kwa Zanzibar hii. Hakika tunamwahidi kwa juhudi aliyoifanya kutokana na miundombinu ya aliyoitengeneza, tumwahidi na sisi tutafanya vizuri, tutakaza kamba, tutasoma kwa bidii kuhakikisha kwamba tunatoa viongozi zaidi na zaidi serikalini. Tunatarajia itakuwa hivyo akipenda Allah. Yani mimi nilipokea kitaalamu zaidi, maana ilikuwa si ya nchi hii kabisa, vitendea kazi na hali kadhalika, vyote vyote ilikuwa si vya kisasa. Kiufupi, Mheshimiwa Rais kaamua anafanya jambo anafanyia wananchi wake, na ndo kama hivi. Mungu amjalie, amweke, atufae na tena tukijaliwa inshallah mwakani akipenda Allah, yeye ndo tutakayemteua ili aweze kufanya vitu kama hivi. Ujumbe wangu mie kwa wanafunzi wangu wote wa Zanzibar ni kwamba siku zote tusikate tamaa katika masomo. Tusikate tamaa katika masomo. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ina uwezo na imeamua kutusomesha popote pale. Ni wewe mwenyewe tu ukiamua kusoma, serikali inakusomesha. Haiko nyuma na wewe, haikuachi mkono serikali. Hakika viongozi wetu wanatupenda sana sana sana, ndio maana wanatutengenezea mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea kwa maisha yetu, yani kwa madhumuni yetu sie, na kwa kiufupi ni kwa faida yetu sie wenyewe hapo baadaye.
Naitwa Abdullahi Suleiman Othman, ni mwalimu, na skuli yetu ilikuwa ina changamoto nyingi sana. Tukianzia kwenye majengo, majengo yalikuwa ni chakavu mno, na vile vile majengo yalikuwa hayana vitendea kazi, yani kama maabara, vifaa vilikuwa ni haba na hafifu sana. Vile vile kulikuwa kuna vuja sana katika maabara, na maabara moja ilikuwa inachukua lebo, yani inachukua masomo yote matatu, physics, chemistry pamoja na biology. Lakini kwa sasa baada ya kujengewa hii skuli mzuri sana, tunampongeza sana Rais kwa juhudi zake alizoziona sambamba na uongozi mzima wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujitolea kuimarisha sekta ya elimu katika kila sehemu.
Kukamilika kwa ujenzi wa skuli hii ya Kiwani inaifanya skuli ya Kiwani sasa kuwa skuli kubwa ukilinganisha na skuli zote za serikali katika mikoa yote ya Zanzibar. Kupitia kipindi hiki pia tumepata nafasi ya kumtembelea na kuzungumza na mkurugenzi wa ZRA Pemba, ndugu Jamal Hassan Jamal, ili kuzungumza naye kujua jinsi ya kujua mikakati ya ZRA kuendelea kumsapoti Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na kujua maoni yake juu ya kile serikali wanachokitekeleza katika kurejesha matunda ya kodi kwa wananchi, ambapo ZRA na mamlaka nyingine za kikodi wamekuwa wakizisimamia.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa niaba ya Kamishna Mkuu Mamlaka ya Mapato Zanzibar, napenda kuwajulisha muonekano wa taasisi yetu kuhusiana na jukumu lililopewa, ambapo jukumu kubwa la taasisi yetu ni kukusanya kodi na kuziwasilisha serikali kuu. Kodi inayokusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Zanzibar inatumika katika kuendeleza shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Serikali hii ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweza kuonyesha kwa vitendo jinsi ya kodi za wananchi zinavyotumika katika kuinasibisha na maendeleo chungu mzima, hasa miundombinu ya barabara, mahospitali, mashule, miundombinu ya maji. Fedha hii tunayoikusanya kupitia kwa wananchi inarudi kwa wananchi wenyewe, na wananchi wanaona maendeleo ambavyo kwamba yanatekelezwa na awamu hii ya 8.
Kwa hakika Dr. Mwinyi hakuna anachodaiwa na wananchi wa kisiwa cha Pemba kutokana na utekelezaji mkubwa wa maendeleo katika sekta ya elimu na nyinginezo.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa sana. Mheshimiwa Rais ameweza kubadilisha muonekano wa vijiji kuwa miji. Maeneo kama Kojani, kisiwa cha Kojani, huwezi kuamini kwamba ni vijiji. Utajua kwamba sasa hapa ni mjini, maana mashule ya ghorofa ambayo kwamba yapo Kojani haionekani kwamba ni vijijini.
Ukienda Ole ni vijiji, lakini sasa hivi huwezi kuona kama hapa ni kijijini kwa sababu ya majengo makubwa ya kisasa kabisa pamoja na mahospitali ambayo kwamba yanaonekana, hospitali za Micheweni, hospitali ya vitongoji, hospitali Kinyasini. Ni majengo ambayo ni ya kisasa kabisa, na yote hiyo ni kodi ya wananchi, kwa sababu wananchi wenyewe ndio walipa kodi. Kwa mfano ukienda kama Kiwani, hii ilikuwa inaonekana kama ni vijiji, lakini magorofa ambayo kwamba yanaonekana katika maeneo hayo huwezi ukaamini kwamba hapa ni kijijini. Dr. Hussein Ali Mwinyi amebadilisha vijiji kuwa miji. Hiyo ndio maana kwamba kodi inayokusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Zanzibar inatumika vizuri kuijenga Zanzibar mpya. Ukienda Maziwa Ng'ombe kuna gorofa kubwa tu ambalo kwamba la sekondari, huwezi ukaamini kwamba gorofa lile liko Maziwa Ng'ombe. Huwezi ukaita vijijini tena. Barabara za kisasa kabisa katika eneo lile la uwekezaji ni barabara za mfano kabisa, huwezi ukaamini kwamba zimejengwa Pemba. Sasa niwaambie wananchi ambao wananchi ndio walipa kodi wetu, kwa sababu wananchi ndio wanaolipa kodi. Hayo maendeleo ambayo yameletwa na serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli lazima tuonyeshe imani kwake na turejeshe imani kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sisi kubwa Mamlaka ya Mapato tumeshafanya wajibu wetu. Tumefanya wajibu wetu wa kusimamia na kukusanya kodi hizi. Wananchi mumetusupport kukulipa kodi. Sasa tunataka kwamba tuonyeshe kivitendo 2025, tumuoneshe Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba aliyoyafanya tumeridhika nayo na tumlipe kwa kumpigia kura nyingi sana 2025. Hiyo ndiyo maana ya kodi tuliyoikusanya mkatusupport, na lazima umeona marejesho yake kwa maendeleo hayo mnayoyaona. Tunatakiwa tumuonyeshe kivitendo Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba tumeridhika na uongozi wako na tumeridhika na maendeleo ambayo ametuletea, na lazima turudishe imani kwake kuona kwamba atafanya zaidi na zaidi miaka 5 inayokuja ya 2025. Kwa kweli sisi kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar na kama ni watendaji wakuu wa taasisi hii, kwa sababu wananchi wanaelewa, wamepata uelewa, na hii yote imekuja kwamba wameelewa kwa sababu wameona marejesho ya kodi tunayokusanya, wameona kivitendo kabisa kwa miradi ambayo kwamba inaonekana. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wamekuwa wasikivu, wanalipa kodi, wanadai risiti wanaponunua, na fedha inaingia kwa wingi serikalini. Ndio maana sisi Mamlaka ya Mapato Zanzibar ikawa tunafikia lengo kila mwaka, tunavuka lengo lile ambalo kwamba tumepangiwa na serikali, kwa sababu wananchi wenyewe wameelewa nini maana ya kodi na vipi inatumika. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa hapa Pemba, mimi hili linanivutia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kodi ni uchumi. Uchumi ni lazima kuweko na njia za kuikusanya hiyo kodi. Mheshimiwa Rais ana nia njema kabisa na kisiwa cha Pemba, ana nia ya kuifungua Pemba kiuchumi, na maana yake ni kwamba kama itafunguka Pemba kiuchumi, maana yake ni kwamba tutakusanya kodi kubwa zaidi, na kodi hiyo ndio ambayo kwamba itaongeza uzalishaji, itaongeza ujenzi wa miundombinu na kuongeza huduma za kijamii. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais ana nia njema ya kuifungua Pemba kiuchumi, nina imani na sisi Mamlaka ya Mapato tutaweza kukusanya kodi kubwa kwa ajili ya kuiwezesha serikali yetu kutekeleza majukumu yake ya kimaendeleo. Kwa sababu ya maelezo yote ambayo tumezungumza hapa, wananchi wa Pemba na Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu tumeikubali serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunatakiwa tudai risiti tunaponunua bidhaa.
Na wale wafanyabiashara wahakikishe kwamba wanatoa risiti wanapouza bidhaa au huduma. Hii itakuwa tayari tunamuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba anapata uwezo na nguvu zaidi ya kutekeleza miradi hii ya maendeleo ya nchi yetu na tupate ile Zanzibar mpya tuitakayo.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Kwa hakika hayo ndiyo matunda ya kodi yako. Chama cha Mapinduzi kimeahidi na hatimaye Dr. Mwinyi ametekeleza kwa vitendo. Hadi kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu tulikuwa tunaangazia matunda ya kodi wewe pamoja na mimi tunayolipa kwa serikali. Hakika Dr. Hussein Ali Mwinyi amezitendea haki kodi za wananchi. Nashukuru wenzangu ambao walifanikisha kukamilika kwa kipindi hiki. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Asante na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Mimi na wewe hadi juma lijalo.
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi,